Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ningependa kuanza kwa kusema kuna tofauti kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya macho na kuona. Unaweza kuwa na macho lakini usione, na unaweza kuwa na macho ukaambiwa utazame ukashindwa kutazama. Mheshimiwa Naibu Spika, kufanya maamuzi ya kuifanya Dodoma iendelee kuwa makao makuu ni swala la maslahi ya kitaifa, na kwa maana hiyo kila mpenda nchi yake ataunga mkono. Nami natumia fursa hii kuunga mkono azimio hilo, lakini pia naunga mkono azimio la kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa aliyofanya kuongoza Bunge la 11. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili limefanya mambo mengi katika kipindi chake cha miaka 5. Aliwasilisha azimio ameyasema, lakini hatuwezi kuyataja yote, ni mengi mengi sana. Yapo mapinduzi makubwa yaliyofanywa kwenye mifumo yetu ya sheria kusimamia sekta ya madini na faida yake tunaiona leo. Yako mambo mengi, lakini haya tu yaliyofanyika katika kipindi hiki kifupi ambayo wenye macho wanayo lakini hawayaoni, ni muhimu kuyataja angalau kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, uamuzi wa kufikiria tu kwamba bunge letu liendeshwe kwa mfumo wa bunge mtandao, nayo ni mapinduzi makubwa, mapinduzi makubwa sana. Mimi nashangaa ikiwa mtu anabeza mambo haya muhimu ambayo yametufikisha hapa leo tulipo bila ya kutumia bunge mtandao. Leo hii tungewezaje kuendesha bunge kwa urahisi na kwa gharama nafuu namna hii? Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu kuona umuhimu wa ubunifu na fikra za Mheshimiwa Spika katika kutupeleka hapa tulipo. Matumizi yenyewe tu ya bunge mtandao yamedhihirisha weledi wa hali ya juu wa watumishi wa bunge waliopo chini ya Mheshimiwa Spika kwa kitendo cha kutengeneza platform ambayo ni very interactive, user friendly. Kila mbunge amejifunza siku moja na kuweza kuitumia, hata wale ambao walikuwa hawawezi kutumia mitandao. Hili ni jambo kubwa na ni la kipekee kabisa, ni muhimu, lazima tulizungumze. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi bunge limehawilisha kabisa fikra za wabunge kutoka kuendesha shughuli za kibunge za kizamani na kuendesha shughuli za kibunge kwa njia za kisasa. Bila shaka, bila ya umahiri, weledi na msimamo wa Mheshimiwa Ndugai tusingefika hapa tulipo. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunatakiwa kutekeleza majukumu yetu tukiwa pamoja, nchi yetu na dunia kwa jumla iliingiwa na fadhaha ya ugonjwa wa corona. Hakuna asiyejua. Bila shaka, bila ya kuwa na matumizi ya bunge mtandao tusingeweza kutekeleza majukumu yetu ya kuisaidia nchi ili iende, kwa sababu bunge liliendelea kuendeshwa bila ya wabunge kusongamana na bila ya wabunge kukaribiana. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Bila Ndugai, nani angekuwa na moyo mkuu kama yeye wa kuwataka wabunge waendelee kushiriki katika shughuli za kibunge katika mazingira hayo? Mheshimiwa Naibu Spika, tuwe wa kweli. Wakati tuna Ndugai anafanya maamuzi ya kuendelea na shughuli za bunge wakati nchi yetu imekumbwa na fadhaa ya janga la corona, hakika alifanya kazi hiyo kwa presha kubwa ya ndani ya bunge na nje ya bunge, lakini hakulala. Badala yake aliendelea kufanya uamuzi wa sisi kuendelea kufanya kazi kwa maslahi ya nchi. Na hata wale waliotikisa kibiriti kiliwalipukia wenyewe, tuliendelea kuchapa kazi. Mheshimiwa Spika amebuni kwa kiwango cha hali ya juu utaratibu wa kuendelea na taratibu za kibunge. Mimi niseme hakika ni busara kuwa na spika kama Ndugai. Kimsingi sisi kama wabunge tunamtegemea, Tunamwamini, amekuwa akitulinda na tunadhani ataendelea kutulinda. Nasema kwa kauli yangu na moyo wangu wa dhati, kongole sana Ndugai kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.